Mweleza msikilizaji wakati huu, pengine mtu ambaye amezoea kuwa na aina fulani ya vifaa vya kutumia nyumbani kama makochi kama haya yametengenezwa kwa kamba, naona meza ya chakula. Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi na hajui, na pengine hata hajui kwamba kitu hichi kinaweza kikawa ni fashion ama kitu hiki kinaweza kikamfata yeye, unaweza ukamshawishi vipi?
Aha. Kitu kikubwa tunachopenda kuambia wasikilizaji wote kwamba sanaa ni vitu ambavyo tumevikuta na tumeona ubora wa kwake au uzuri wa kwake kwa kipindi cha nyuma ambacho wazazi wetu au wazee wetu walikuwa wanavitumia. Kwa hiyo kwa sasa ni vitu ambavyo unaweza ukavitumia nyumbani ukatengeneza mazingira tofauti kabisa ya nyumbani ambayo yanakuwa ni ya kuvutia, yanakufurahisha hata wewe mwenyewe unapokuwa kwenye mazingira ya pale nyumbani. Kwa hiyo nawashauri tu kwamba sasa hivi tujitahidi tubadilishe, tubadilike, tuende na wakati, turudi kwenye bidhaa za hapa nyumbani, tujivunie kazi za mikono kutoka kwa wasanii wa kwetu wa hapa hapa nyumbani kwetu.